Hapa kwa kuzindua kitabu cha ujumbe muhimu wa lishe kwa jamii ya watu wasioona. Kitabu hiki kinalenga kuelimisha na kuhamasisha watu wa jamii wasioona kuhusu umuhimu wa lishe bora kwa ustawi, ukuaji na maendeleo ya watoto na afya ya watu wa jamii hiyo kwa ujumla. Kwa muda mrefu jamii hii ya watu wasioona imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa taarifa za lishe, kwa sababu tunakuta kwamba taarifa nyingi za lishe zimeandikwa katika maandishi wao hawawezi kuyasoma na wala hawawezi kuona. Kwa kiasi kikubwa jamii hii hupata taarifa kwa kupitia vyombo vya habari, hususan runinga, redio na mitandao ya kijamii. Pia taarifa hupatikana kwa njia nyingine kama vile machapisho, maonyesho na maadhimisho mbalimbali. Upatikanaji wa taarifa hizi kwa njia hizo umekuwa ni changamoto kubwa, hususan kwa kuwafikia jamii hiyo na kwa taarifa na kukosa taarifa za lishe na afya ambazo ni muhimu kwa ajili ya maisha yao na kwa ustawi wa taifa la Tanzania. Ndugu wanahabari, ikumbuke tangu kuanzishwa kwa Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali zenye lengo la kukabiliana na utapiamlo hapa nchini ili kuinua hali ya lishe kwa wananchi kwa ujumla. Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kuelimisha, kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa lishe bora na kukabiliana na matatizo ya utapiamlo aina zote. Katika kutekeleza jukumu hili, taasisi imefikia makundi mbalimbali katika jamii ikiwemo wanawake wajawazito na wanyonyeshao na wanawake wenye umri wa kuzaa na watoto wachanga, vijana barehe na wazee. Hata hivyo, jumuiya hii wasioona ni miongoni mwa makundi muhimu ambayo yanakabiliwa na changamoto ya kufikiwa na elimu ya lishe. Kwa kuzingatia umuhimu wa taarifa za lishe kwa jamii hii, Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania kupitia ufadhili wa WFP imeandaa ujumbe unaolenga kuelimisha na kuhamasisha watu wasioona na juu ya umuhimu wa kula lishe bora.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu. Na niwapongeze WFP kwa walichokifanya, kwa sababu ni jambo la muhimu ambalo nafikiri bila lishe sahihi na bora hakuna uchumi kwenye taifa lolote lile. Maana yake kama wote tukawa hatupati lishe muhimu au sahihi, si tutakuwa na utapiamlo? Tutakuwa na magonjwa mbalimbali, kazi za uchumi zitafanyika kweli? Hakuna atakayeweza kuzalisha wala taifa hilo halitaendelea. Kwa hiyo hiki kilichotengenezwa leo ni msingi ambao ni wa muhimu kwa jamii yetu sisi wasiona, lakini na kwa taifa pia, kwa sababu jamii yetu ikipata lishe bora na muhimu na sahihi, basi itajituma kwenye kufanya kazi na uzalishaji, na taifa litapata kipato, lakini hata sisi wenyewe tutapata vipato vyetu. Jambo kubwa, hakuna linaloshindikana duniani, wala teknolojia haijamwacha mtu nyuma, isipokuwa ni wakati. Sasa wakati umefika, TFS wamefanya la kufanya kubwa. TFS, eh? TFSA. TFNC. Jamani. Haya, mnisamee jamani. Basi mimi nitaenda Kiswahili tu, hiki Kisukuma kigumu. Chakula na lishe. Kwa hiyo taasisi ya chakula na lishe imefanya jambo kubwa ambalo ni ziase na taasisi zingine ambazo zinajua umuhimu wa jamii.
There is evidence that visual impairment significantly affects nutritional status. Some studies have reported that visually impaired people have an abnormal body mass index, a higher prevalence of undernutrition, overweight, and obesity. This is because they find it difficult to shop for, prepare, and eat nutritious meals. In addition, they have reduced physical activity. It is in this light that WFP and TFNC have joined effort to reach people with disability with social and behavior change intervention to improve their nutritional status.